Na wizara yenye dhamana na vijana na wana kiwanda, lakini yeye amekuwa ni kiongozi mzuri kwenye hiki kikundi na kuonyesha jitihada binafsi, na ana bidhaa yake inaitwa atakuja iseme mwenyewe. Huyu ni Rwehula Elisha.
Rehula Elisha.
Wetu amekuwa akipata changamoto nyingi sana kwenye masuala ya mikopo, hata kwenye fursa za kibenki, lakini hajasita na aliweza kuwawezesha walemavu wenzake kuunda kikundi na kuwa na kikundi cha kutengeneza viatu, wanabiashara kutengeneza viatu. Ofisi zao ziko Machinga Complex, na amekuwa akitafuta fursa kila siku, na sasa ndio amekuwa mwelekezaji mzuri kwa watu wenye ulemavu wengine ili wajiandae kutumia fursa ya 2%. Na huyu si mwingine ni Agnes Peter Andrew. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee nimuelezee kidogo huyu dada. Walikuwa wana shida na kupata ile mashine kwa ajili ya kutengenezea vile viatu. Sasa kutokana kwamba walikuwa sisi kama manispaa tulikuwa hatutoi vifaa, tulikuwa tunatoa mikopo kwa maana ya fedha, ilimkwamisha kidogo, lakini kwa awamu inayokuja tuna hakika tutalitekeleza hilo.